Tulikuwa tunacheza na chawa wa Simba Sports Club. Simba na machawa wao ligi kuu Tanzania bara. Chawa wa kwanza ni Singida, chawa wa pili ni Azamu, chawa wa tatu ni Namungo, chawa wa nne Tabora, chawa wa tano ni Coastal Union. Sasa hivi anaenda kucheza na machawa wake. Anaanza kwenda na chawa wake mkubwa sasa hivi ambaye anakutana nani? Namungo. Mgunda alikuwa kocha timu gani?
Simba.
Kagere kwa timu gani?
Simba.
Elias Onyoni.
Simba.
Na yule anayefadhili Namungo kutoka timu gani? Sikiliza, tunabaki kuwa ni chawa wake.
Kwa mwalimu, timu ikifanya
Sikiliza basi. Baada ya kumaliza chawa wake yule tarehe 24 ana chawa wake mkubwa Azam hapa KMC. Baada ya Azam ana chawa wake mkubwa tarehe 29 ni nani? Coast. Sisi tunachokifanya leo tumempiga chawa wake. Ukiangalia katika bodi ya wadhamini ya Singida Black Star, bodi ya wadhamini wajumbe 7 wote wana vinasaba na Simba. Unaelewa? Sasa sisi tumempiga, lazima Simba umie. Na hii ni ishara tosha tunamfunga huyu ili vibaraka wake waone kuwa sisi tunaanza kuwa nani? Tunakula kuku yani na mayai ndio kubwa. Yaani ukiwa mkubwa unafanya hivi, yani unapiga chawa na chawa mwenyewe. Leo tumempiga chawa, bado chawa mwenyewe tunataka tummalize.
Wachambuzi kaka zako wadogo zako wanasema kwa nini mwalimu David Ouma ameanzisha wachezaji 7 ambao wanakuwa hawaanzi katika kikosi cha Singida Black Stars?
Kwanza wachezaji timu gani hao?
Singida Black Stars. Sasa
Kwa Singida masajili manake ili weje?
Wanauliza wacheze.
Subiri, sikiza, ili kwa leo umefanya nini wachezaji?
Ni wachezaji wa timu gani? Wacheze. Wamecheza.
Basi imeshaisha hiyo.
Issue ni kwamba mmerahisishiwa Yanga ili mshinde.
Sasa
Wanasema mwalimu, wanasema kwa nini wacheze katika mechi ambayo Singida walikuwa wanahitaji ushindi? Kwa nini leo?
kwani Singida mechi zote wanazocheza wanahitaji ushindi. Hakuna klabu ambayo inacheza mbele ya Yanga inahitaji, ni ubora wa Yanga ndio unawazidi timu zote, si ndio? Hao wachambuzi wanasema kwa sababu wanajificha tu. Sisi tumekwambia tushapiga chawa, tunahitaji mwenye chawa. Unajua kuna tembo yuko juu ya mti. Umeelewa? Tunahitaji kudili ambaye amempandisha tembo. Ndio tunaanza na hao wadogo wadogo hao. Baadaye tunafuata tembo kwani yuko juu. Yaani hizi ni dalili za kuumia. Na sisi tumesema, sasa hivi tumesema tunaongoza ligi. Ikifika mpaka tarehe 8 Machi ndio watajua Yanga kama wao wataongoza. Hii ni uoga, ni fear of noun. Wanaogopa kitu ambacho hawakifahamu. Sisi tumesema yeyote ambaye sasa kocha yake anakiamini aje mbele. Huyo ambaye anasema amejificha, Simba zimepiga mara 4. Sasa Simba na Singida nani mzuri?
Hebu mwalimu weka sawa.
Hujajibu swali. Simba tumempiga mara 4 mfululizo, ambaye anasema analeta kikosi cha kwanza. Hawa Singida tumepiga mara 2. Ambaye tumempiga mara 4 na mara 2, nani bora kwa akili yako kawaida?
Singida mzuri, mimi namjibia hapo.
Ismaili vipi ndugu wangu? Nilimpiga mara 4 mfululizo na nimempiga mara 2, nani mzuri kwa akili ya kawaida?
Sasa Singida si ndio umekutana naye msimu huu mwalimu juzi juzi tu.
Anasema Singida limekutana msimu huu. Tunazungumza hivi, mechi yoyote ya maamuzi. Sio mechi ya kwanza. Na mkaka.
Mwalimu, hebu tuambie mmiliki wa Singida ni nani? Maanake umetaja taja majina ya watu wengi wengi hivi.
Mmiliki wa Singida si ametajwa katika bodi yao yupo.
Ni nani?
Si Makuku si mmiliki wa Singida na ofisi yao iko pale. Na bodi simetajwa, haijui.
Singida Black Stars.
Ndio mwenyewe ametajwa au kuna mtu mwingine? Na sio yule mwanamama ofisi yao iko pale. Au kuna mtu mwingine? Huyo mwingine ni wako wewe, lakini katika structure ya Singida Black Star yupo mwenyekiti wao Makuku, yuko na sio mwanamama, wako na wajumbe wao ambao ngapi? 10 na ngapi? 12 si 14 sio wapo.
Kuna bosi kivuli ambaye pengine watu wanaona kuna kivuli. Ndio maana mnahusishwa na Singida na Yanga, kuna mahusiano makubwa sana.
Sasa hiyo umesikia. Sasa hiyo ni hoja yako ambayo sio ya kisayansi. Hoja ya kisayansi lazima iwe tangible, inaonekana. Ukisema kivuli sio kweli. Sisi tawi letu, ndugu yetu wa familia ni Simba. Yaani Simba ndo tawi letu sisi. Yaani ukitaja mtu wa kwanza tawi letu kuu ni Simba. Simba anatoka 36 unabavuni kwetu sisi. Simba tumemfunga mara nyingi. Simba anatupa vikombe vingi. Yaani mtu wa kwanza, ndugu yetu wa kwanza ni si? Yaani Singida ziko mbali kuliko Simba bwana.
Simba mshakumwazima kocha?
Nani si nani?
Simba.
Simba?
Mshakumchukulia kocha Simba?
Swali zuri sana. So kocha makipa wa msimu uliopita yule Mbrazil alikuwa kocha wapi?
Alianza kuwa Simba akaenda Yanga.
Simba da kuachana.
So kuachana, basi basi, sikia basi. Wewe muuza swali jepesi. Simba ushaye kumwazima kocha? Nimetaja mfano. Sio kuazima kocha. Sisi hatuazimi, tuna wakubwa tunapola. Unajua kuna kuazima na nimemtaja kocha wa Simba tumemchukua. Lakini vile vile sio hivyo tu.
Zamani hajazaliwa ajui.
Sio vile vile tu.
Mzirai aliazimwa na Yanga Simba.
Relax.
Nimekujibia swali hilo.
Sasa. Kwa tafsiri yake maana yake nini? Simba sisi ni tawi letu, tunaamua tunavyotaka.
Jengo la Simba mwaka 71 sisi tumechangia. Uongozi wa Simba mwaka 36 tumechangia. Kwa ukisema sio kocha tu, hata timu yao sisi ndio tumeanzisha 36. Inawezekana hujui mdogo wangu Israeli.
Mwalimu Godi amesema hivi, kwa nini wachambuzi Godi Yanga anauliza, na wewe sijui kama umejiuliza kwa upande wako, kwa nini wachambuzi wanaacha kuichambua Young Africans wanakwenda kuchambua ndoa?
Godi nani? Ah, kuna Mungu.
Lakini pia wanauliza pia kwa nini Clement Mzize huyu aliyekuwa anasema kwa mabaya leo anaongoza wafungaji bora ligi kuu NBC asemwi kwa mazuri. Pengine wewe ni mtu wa zandani, unajua ukweli kuhusu hili ni upi?
Hawachambuzi wengi si Basha.
Sana
Wengi Basha.
Vipi basi?
Basha anajulikana.
Una ushahidi mwalimu?
na wao
Mimi tena naambia sina na ushahidi. Nishawaposti. Yaani cha kuanzishia ni moja. Nenda kuna Instagram ya Mwalimu Yanga kaangalisha posti machambuzi wa chawa wanalipwa kiasi gani. Nishataja hivyo vitu. Yaani ukiniambia tuna ushahidi wakati nishataja.
Lakini kwenye moja ya interview yangu na Wilson Oruma anasema hivi vilabu ndo vimenanuka rushwa, TAKUKURU inabidi iingilie kati. Sio wao watu wa mpira, ila nyinyi sasa wenye vilabu vyenu, kwa maana Young Africans, Simba na wengine wengine.
Wilson ni nani?
Oruma mchambuzi.
Ah, hamna mchambuzi. Sikiliza mdogo wangu. Sikiliza.
Ndo nani huyo?
Sikiliza mdogo wangu. Unajua wewe ni mwandishi mkubwa. Serikali imekupa kibali ya kufanya hii kazi. Umeelewa? Wachambuzi, naibu waziri Mwana FA amezungumza. Waende chuo cha Maria. Katika nchi hakuna mchambuzi hata hii. Wao ni njaa tu brother. Umeelewa? Serikali yenyewe imesema haina wachambuzi waende wakasome. Unapokaa kule chombo cha habari ni lazima uwe na S kina maadili na taratibu na kanuni. Kasome sheria ya habari ya 146 na kanuni zake mkasome. Wamesema, sema mchambuzi nani? Yule ni kama wewe tu. Yaani yule kama hamna mchambuzi yoyote. Kama kuna mchambuzi anasema aje mbele aoneshe cha chambuzi. Hamna mchambuzi bwana, achana na mambo. Yule anatoa maoni tu kama yule pale shetani wa Yanga, kama yule pale kolo la Simba yule. Yule mtoa maoni. Maoni yake sasa anasema je?
Kwani uchambuzi ni cheti?
Baza amesema eti mchambuzi ni cheti. Mchambuzi ni taaluma. Taaluma yoyote inaambatana nini na cheti.
Kwa ushawahi kusikia kuna taaluma ya uchambuzi?
Brother, kuna uchambuzi, sikia. Kuna uchambuzi aina hivi, hata sema kuna taaluma ya uchambuzi. Taaluma yoyote.
Unajua wewe ni mwalimu.
Sikiza basi, relax.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Tulia, wewe ni mwalimu.
Kusema wachambuzi wana chuki na Young Africans. Nyakati ambazo Mzize alikuwa hafai, wanasema hafai, lakini nyakati hizi anawasha aongelewe.
Hilo tuna sio chuki. Sio chuki. Sio chuki shekhe. Sio chuki. Miamala tu njaa. Njaa. Hawana chuki, ni njaa tu. Yaani kwa sababu wanapewa fungu ikandieni Yanga basi hakuna kingine. Wenye chuki tunawajua kama wana chuki. Lakini wengine ni njaa. Yaani kwamba kuna biliani akipewa Ijumaa, akipitishiwa na 20,000 akikaa pale, lazima mkandie. Lakini kama kuna mchambuzi anajua mpira, tunataka tuone makala ya Mzize, tunataka tuone makala ya Prince Mpumelelo Dube. Mpaka sasa chambueni mastreka wenu kwenye ligi, nani na nani ambaye amefika kwenye kiwango cha Mzize na Dube.
Shukrani.
Haina noma.